Hope mko poa. It's your girl TRISH FAY. Welcome back at my YouTube channel, guys. Okay. Guys, mkiniona hapa siko poa na sifeel poa. I think mnaniona sasa clear. Siko poa na sifeel poa, guys. Like guys, mimi nashindwa. Sijui niseme nini. Guys, leo nimeona Angie amepost video, hata kama sikuiona. Nilipigiwa simu na three of my fans wakiniambia Trish, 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 vitu kama hizo. Nikaenda nikaona, nikaenda nikajionea, nikapata ameongea vitu mob sana about me hapo ndani ya video yake, guys. I think okay, sawa, hivi venye alisema, guys, anani accuse na cheat na BrightonTheePL. Na cheat na BrightonTheePL. Guys, okay, acha niwaambie kwanza, acha niwaambie kitu moja, guys. BrightonTheePL na Angie B na Levi hatujajuana na wao sahi, tulijuana nao kitambo sana. Naona guys, tulijuana na Angie kitambo sana, hata akiwa alikuwa shule, hata yeye anaweza sema tumeishi nyumba moja na huyo dem. Guys, mbona singecheat na Brighton kitambo na kuja kucheat na sahi? Mbona? Mbona? Mbona na cheat na sahi? Na kungekuwa na time. Guys, after nimeona hiyo video, nakwambia guys, nimeshinda hapa kwa nyumba nikiwa nafikiria, nikiwa na stress, nimelia. Like guys, like serious, mimi guys, na cheat na BrightonTheePL. Guys, like serious, mimi. Yani mimi from all the people, marafiki wake wote leo namuona Trish is a cheat na cheat na bwanake. Alafu kenye kwanza imenikasirisha ni sister ya BrightonTheePL, Rizzy P. Guys, huyu dem ako na guts za kusimama kuniita majina, kuniambia venye anataka. Alafu guys, huyu dem alikuwa kwake the time Angie alianza kuumwa. Alikuwa mama hata angekuja ampeleke hospitali. Guys, mimi nilitoka na mtoto wangu mdogo nikampeleka, sikujali anything, nilitoka nikampeleka hospitali. Ningekuwa sitaki kumpeleka hospitali, ningekaa hapa. Kama mimi ningekuwa mbaya, ningekaa hapa kwangu, but nilijitolea nikaenda. Guys, nimejitolea nikaenda. Nimejitolea vizuri nikaenda huko, nikarudi after yani guys, mimi guys, nimeshinda nikikunywa painkiller. Nimeshinda nikikunywa painkiller hapa kwa nyumba, kulia every time, and then guys, hii ni kuniharibia boma yangu, hii ni kuiharibu guys, hii ni kuiharibu. Niambie saa hiyo guys, niko na mtoto mdogo, nawezaje cheat Hata nyinyi mnajua madhara ya mtu akicheat akiwa na mtoto mdogo. Mnajua na najua mnajua. Si ati hamjui anything. Kila mtu hapa ako hapa anajua ni wazazi, na hata kama wenye wako hapa wengine si wazazi. Najua wazazi mnajua, wanawake wako hapa najua mnajua madhara. Hakuna msichana mwenye hajui. Hakuna kabisa. Hakuna mwenye hajui. Mbona mimi sinaonekana? Mbona sasa mimi? Mbona? Okay, anasema tumezoeana na Brighton. Like venye tunazoeana. Yeye kwani hajazoeana na Levyne? Nishaimwekezea kuzoeana na Levyne. Wanapiga story wanaongea. Nishaiwahi mwaki sijawahi. In any place. Sijawahi. Sijawahi. Sorry. Okay. Kama ni wewe guys, mtu akikutusi akikwambia unacheat na mwenzako ukicheat na bwana yake. Yake. Nimetulia mimi, acha nikwambie kitu moja. Mi sipendangi kujibizana na kuna vitu siwezi kaa chini niongelee. But hii kitu imenihurt. Angie amekaa chini anasikiza stori za watu. Amekaa chini anasikiza kenye watu wanamwambia. Mimi sijaisikiza stori za watu mtu aniambie, sipendi. Juu najua, acha nijionee mimi na macho yangu. Juu huwezi jua kenye mtu anapanga na anaweza kuwa amepanga anything. Acha niwakosanishe, acha nifanye hivi. Unaona, binadamu si wazuri. Inakuwa mtu anafeel vibaya venye tumekuwa mabeshte. Mtu ameona tunakaa kama we are like a sisters. Tumetoka home moja. The same way Brighton na Levyne wametoka the same place. Mtu anaona watu wako marafiki vizuri, acha niharibu. Huwezi jua venye watu wamepanga. You never know. Huwezi jua. You never know, guys. Watu wacheni kucomment, acheni kama acha niwaambie. Kama huna kitu ya maana unaweza ambia Trish, acha Trish akae. Kuliko kunipigia simu kunitukana. Tafadhali, tafadhali nawaomba. Please, niacheni nikae in peace. Na Angie please. Mi sipendi hivyo venye mnabii. Umeamua kusikiza watu kama ni Brighton. Okay guys, nasikia akiongelea ati venye tulikuwa tumeenda na Brighton sijui. Guys, niliuza viti. I think you remember that one. Guys, mattress ilikuwa hapo chini. Mimi mtoto alikuwa amesumbua the night. Nikaamua kujiekelea. Ningeambia Brighton toka, ningemwambia sijifanye, sijifanye. Brighton is like my brother. The same way anaitananga na Levyne my brothers. The same way. Angie venye anakuanga na Levyne, sijai complain. Walishoot naye video TikTok wakidance. Nilimuuliza? No. Sikuuliza anything. But nimekuwa jinsi ndo ameanza kuniona Trish ni mbaya. How? Guys, niambieni kama hiyo ni ungwana. Niambieni hata nyinyi. Niambie ni ungwana. Like sasa ndo nimeonekana mimi ni mbaya. Yeah, si Trish ni mbaya totally. I'm bad, I'm the bad person. But it's okay, God ako. Na najua Mungu wangu halalangi na one day atanipea peace of mind.
Guys, hata wewe guys, Angie si ananipea stress, anaona niko na mtu mdogo wangu hakuli chakula. Guys, please, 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 Angie B, please, please. Mimi sijawahi taka kukosea mtu na nikikosea huwa na apologize na naongea ukweli. Hata yeye mwenyewe anajua, Angie B mwenyewe nikikosea mtu huwa na nini, naomba msamaha, but yeye ameamua kuniaccuse kwa kitu sijafanya. Guys, I think ushaekelewa kitu ukafeel ni kama hakuna mtu anakuhitaji kwa maisha, ukafeel yaani Angie, I wish ungecheka kwa maisha, ujue uchungu nimefeel leo. Yaani ile kitu nimeumia kwa moyo wangu, ndo nikae chini nirekodi hivi nikuambie juu mimi nimepigwa masimu hapa na mafans wakinitusi, watu wananitusi. Kama hivyo ndo ulikuwa unataka, ni asante. Na kitu ingine, kumbuka unaniharibia bond LevyneTV, unaniharibia mamangu. Sasa Levyne, okay, penye Levyne ako hivyo, yeye ameniambia ninyamaze. You never know kesho nini inaweza happen. You never know ama kesho ama nini. Huwezi jua nini iko kwa akili yake sahi. Unaweza sema oh, hivyo hivyo hivyo, unaona? Na venye unachochea vitu, unachochea ni kama it's okay. Okay guys, I love you, okay, nawapenda sana. Mungu awabariki na mnike kwa Mungu.